بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. القناعة مفهومها ومنافعها، kukinai mafhumu yake na manufaa yake. Binaan ala taqsim al-Mawardi rahimahullahu ta'ala, kwa kujengea juu ya vile vigawanyo alivyotaja, kwa kujengea juu ya ule ugawaji wa aina za qanaa alizozitaja al-Imam al-Mawardi rahimahullah. Fa inna al-manzilata al-ula hiya a'la manazil al-qanaa, basi daraja ya mwanzo aliyoitaja ndiyo daraja ya juu kabisa katika kukinai. Wa hiya az-zuhdu aidan, nayo ndiyo uchaji au kuipa mgongo dunia vile vile. Walmanzilatu athalitha hiya allati alaiha aktharu alladhina arrafu alqanaa, na daraja ya tatu ndo ambayo wengi walionayo katika wale ambao walioielezea qanaa, waliotoa taarif definition ya qanaa, wameielezea katika ile aina ya tatu ambayo tumeitaja. Wa hiya almurada bimuhadharatina idha takallamna an alqanaa ala hadha almaana, na hiyo ndiyo lengwa ya mazungumzo yetu haya tutapokuwa tunazungumzia habari inayozungumzia masala ya kukinai. Inna alqanaa la tamna'u at-tajira min tanmiyati tijarati. Ndugu zangu, kukinai hakumzuii mfanyabiashara kuikuza na kuiinua biashara yake. Wala an yadriba almuslimu fil ardi yatlubu rizqahu, wala kusafiri huku na kule muislam duniani kuwa anatafuta riziki yake. Wala an yas'a almar'u fima ya'udu alayhi bin-naf'i, wala kutoa juhudi mtu katika kile ambacho manufaa yake anarejea kwake yeye. Hii haambiwi kwamba mtu huyu hana kukinai, ikawa mfanya biashara anatoka mwezi au wiki anaenda sehemu kwa ajili ya kuikuza biashara yake, kuhangaika kulizama soko lilivyo. Bal kullu dhalika matlubun wa marghub, yote hayo ni katika mambo yanayotakiwa na yanayopendezeshwa kwa mtu. Wa innama alladhi yata'aradhu ma'a alqana'a, lakini kile ambacho chenye kupingana na kukinai, ayaghusha tajiru fi tijarati, ni kufanya ghish mfanya biashara katika biashara yake, akawa anatumia njia za hila, ubabaishaji, uongo, au an yatasakhata almuwadhafu fi martabatihi, kuchukia mwajiriwa katika mshahara wake. Akawa yeye ametia saini mshahara wake utakuwa ni huu, alipofika kule akakutana mwenzake analipwa kiwango zaidi ya kile, au pengine ndugu yake rafiki yake ana kiwango zaidi ya kile anacholipwa yeye, akaanza kuchukia mshahara wake. Au yatabarrama al-amil min mihnatihi, au yule mfanyakazi yule akaanza kuidharau na kuichukia na kuiponda kazi yake. Yupo katika kazi anaifanya, lakini anaidharau na kuiponda. An yunafiqa almas'ulu min ajli mansibihi, au kuwa mnafiki yule aliopewa dhamana kwa ajili ya cheo chake, akaanza kuwadanganya watu, kugombanisha watu kazini. Au an yatanazala ad-da'iya an da'wati, au mlinganizi akaacha baadhi ya mambo katika ulinganizi wake. Ayumayya mabda'ahu raghbatan fi mali au jah, au kuwa mlaini, yumayya mabda'ahu, akawa ni mumayyi, mwepesi mlaini katika vyanzo na mihimili yake da'wa, kwa kule kutaka mali au hadhi. Kama baadhi ya watu wanaonekana ni mashekhe, wapo katika sehemu ya dini, lakini kwa kuwa ana tajiri fulani au kiongozi fulani, atazungumza mambo ya kumlaghai na kumdanganya kiongozi yule ili apandishwe cheo au apate mali. Au ayahsud akhahu ala ni'mati, au kumhusudu ndugu yake katika neema yake. Yudhilla almar'u nafsahu lighairi Allah ta'ala lilhusuli marghub, au kuidhalilisha mtu nafsi yake kwa asiyekuwa Allah ili kupatwa kukipata kinachotakikana. Laisa alqani'u dhalika alladhi yashku khaliqahu wa raziqahu ila alkhalqi, sio mwenye kukinai huyo ambaye anamshtakia Mola wake Mwenye kumpa riziki kwa viumbe. Wala alladhi yatatalla'u ila ma laysa lah, na wala yule ambaye akawa anajitokeza kwa kile ambacho sio chake. Wala alladhi yaghdhib idha lam yablugh ma tamanna min rutabi dunya, na wala si yule ambaye anaghadhibika anapokuwa hakufikia katika yale anayoyataka katika sehemu ya dunia, vyeo vya dunia. Lianna alkhaira lahu qad yakunu aksa ma tamanna, kwa sababu khairi yake huenda ikawa kinyume na alichokitamani. Muda mwingine mtu anakiendea mbio kitu fulani, halafu Allah kaiweka khairi nje ya kile kitu. Wa fil muqabil, na kwa mkabala wa hayo tunasema innal qanaa la ta'ba an yamlika al-abdu mathaqila adh-dhahabi wal-fidda, kukinai hakukatai mtu kumiliki mihimili au mazito ya dhahabu na fedha. Kama mtu amemiliki katika akaunti yake kuna mali kadha au kuna pesa kadha, wala ayamtalia sunduqahu bilmai, wala kujaza sanduku lake au akaunti yake kwa mali nyingi, wala antumsika yadahu almalayin, wala mikono yake kupata maelfu na milioni kwa milionea. Yani mtu akawa anamiliki pesa nyingi, ana uwezo mkubwa, ana biashara nyingi. Hii haambiwi kwamba mtu huyu hajakinai, wala yule mtu wa dunia tu. Kwa hiyo mtu wa dunia kwa sababu ana nyumba kadha, ana gorofa kadha, ana maduka kadha, ana akaunti yenye pesa kadha. La, haambiwi mtu kwamba huyu hajakinai. Kadhalika anasema lakini alqanaa ta'ba an talija hadhihi alamwal qalba, lakini kukinai inakataa mtu akiwa na kanaa, kule kukinai kunamfanya moyo wake ukatae kupenya hizi mali mpaka zikaingia katika moyo wake. Tamliku alayhi nafsa, mali ile inamiliki nafsi yake, hatta yamna haqa Allah fiha, mpaka akawa anazuia mtu haki za Allah katika mali hiyo. Hata yatakasala ani taati, mpaka akawa ni mzembe katika mambo ya utiifu. Wayufritu fil faraid min ajliha, akawa mzembe pia katika kuyasimamia mambo ya faradhi kwa ajili ya mali hizo. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na mali nyingi, lakini akaambiwa na qanaa, kwa sababu zile mali hazikumtoa katika taa ya Allah wala hazikumpeleka katika maasi ya kumuasi Allah azza wa jalla. Wa yartakibu almuharramat min riba wa rishwa wa kasbi khabithin hifadhan alaiha, akawa anachuma mambo yaliyoharamishwa kama vile riba, kula rushwa na kuchuma kwa chumo lilokuwa chafu kwa ajili ya kuhifadhi mali hiyo, au tanmiyat laha, au kuikuza mali hiyo. Kam min sahibi malin wafir wa khairin adhim ruziqa alqanaa, wangapi katika watu wenye mali nyingi sana na akawa na khairi kubwa sana wameruzukiwa kukinai. Fala ghisha fi tijarati, ukamkuta mtu ni mtu wa dini, ana mali, ana gari yake nzuri, nyumba nzuri, kajenga vizuri, maisha yake yaenda vizuri, hana ghishi katika biashara zake. Wala mana ujaraahu huquqahum, wala hakuwazuia wale waajiriwa wake haki zao. Wala adhalla nafsahu min ajli malin au jahin, wala hakuidhalilisha nafsi yake kwa ajili ya mali au cheo. Wala manaa zakata malihi, wala kuzuia zaka ya mali yake. Bal adda haqqa Allahi fiha fardan wa nadban, bali akawa ni mwenye kutekeleza haki ya Allah ndani yake, ndani ya hiyo mali akawa anasimamia mambo ya faradhi na mambo ya sunna, maa muhafadhati ala alfaraid, pamoja na kuyahifadhi yale mambo ya lazima, wajitinabi almuharramati, na kujiepusha na mambo ya haramu. In rabiha shakar, kama atapata faida katika biashara yake atashukuru. Wa in khasira, ikitokea mzigo ameingia hasara, radhiya, anaridhia. Fahadha qanu'un, huyu wallahi ni mwenye kukinai. Wa kam min masturin yajidu kafafan malaa at-tama' qalbahu hatta lam yurdhihu ma qasamahu lahu. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa kam min masturin, anasema Sheikh, wangapi katika walostiriwa, yajidu kafafan malaa at-tama' qalbahu, anajikuta katika hali ya kawaida ule moyo wake umejaa tamaa, malaa at-tama'u qalbahu, moyo wake umejaa tamaa, hatta lam yurdhihu ma qusima lahu, mpaka ikawa hakijamridhisha kile alichogaiwa alichopewa katika fungu la dunia. Fajaza birizqihi, akapapatika akakasirika kwa riziki aliyopewa.
Waghadiba ala raziqihi, na akamghadhibikia yule mwenye kumpa riziki ambaye ni Allah. Wabatha shakwahu linnas, akaeneza malalamiko yake kwa watu. Wartakaba kulla tariqin muharram, na akaipanda kila njia ya haram, akachuma kila njia ya haram, hatta yughniya nafsahu, mpaka aitajirishe nafsi yake. Fahadha manzuu alqanaa, huyu mtu amenyimwa, ametolewa katika nafsi yake kinaa, qanaa. Wa in kana la yamliku dirhaman, wala hata kama hamiliki dirham wala pesa yoyote. Qul al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, waqad takatharat al-ahadith 'an an-nabi, anasema al-Hafidh Ibn Rajab, lazima kuja kwa wingi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bil amri bil isti'fafi an mas'alati an-nas, kuamrisha watu kujizuia kuombaomba watu, walistighnai anhum, na kujiweka mbali nao, kujitosheleza. Faman saala an-nasa ma biaidihim karihuhu wa abghadhuhu, yule ambaye atakayewaomba watu kilichopo katika mikono yao, basi watu watamchukia na watamghadhibikia. Lianna almala mahbubun linufusi bani adam, kwa kuwa mali zinapendwa na nafsi za wanadamu. Faman talaba minhum ma yuhibbunahu karihuhu dhalika, yule ambaye atakayetaka kwa wao kile ambacho wao wanakipenda lazima wamchukie. Hakuna mtu ambaye haipendi mali yake. Kwa hiyo ikiwa mtu anamuombaomba sana mtu mali, hilo jambo linampelekea mtu huyo kuchukiwa na watu hao. Jambo hilo linampelekea mtu huyo kuchukiwa na watu. Kwa hiyo hii inamsukuma mwanadamu kuwa ni mwenye kukinai na kuridhika na kile ambacho Allah alichompa katika dunia. Muhimu atafute kile ambacho Allah alichomwandalia katika maisha ya akhira. Nas'alullah as-salamata wal afiya, wallahu a'lam.